Shoprite.
Naitwa Dismas John, ni baba mwenye mke mmoja na watoto waliokuwa saba na kuondokewa na mtoto mmoja. Naishi katika kijiji cha Lwamgasa, kitongoji cha CCM Center, mkoa wa Geita, wilaya ya Geita. Tukio nilipata mgonjwa ambaye ni mtoto wangu wa saba, miaka 2, aliugua takribani kama siku mbili. Siku ya tatu majira ya saa 4 asubuhi mtoto yule hali ilibadilika, kaugua, nikakimbiza hospitalini. Baadaye yule mtoto walikataa pale hospitalini ambayo ilikuwa private, wakaniambia nipeleke hospitali ya mji mdogo wa Katoro ambao ni kituo cha afya. Nimefika pale njiani, wakati naondoka mtoto yule alifariki, ambayo ilikuwa tarehe hiyo tarehe 15. Alikuwa na ugonjwa wa upungufu wa damu, ndio niambiwa kwamba mpungukiwa wingi wa damu, lakini alikuwa na ugonjwa mwingine ulikuwa na kifua kina bana, anashindwa kupumua, na ndio naona ndio iliyompelekea, kwa sababu tulichukua usafiri kumwaisha Katoro na alifia sehemu moja ya kijiji kinaitwa Katangalo, ndio alipofia, na tukarudi nyumbani. Baada ya kufariki nirudi na kuanza kuandaa nani za mazishi, taratibu za mazishi. Tarehe 16 tulifanya mazishi muda wa saa 9. 17 ubalozi jirani wa hapo hapo Lwamgasa nao ulienda. Baada ya kufariki tulienda kuzika katika malalo ya kijiji cha Lwamgasa, na baada ya hapo ubalozi ambao tarehe 16 tuliozika, 17 ubalozi jirani wa mtaa jirani walipata msiba na kwenda maeneo ya malalo. Baada ya kufika maeneo ya malalo walikuta kaburi limefukuliwa lote, mwili na jeneza vyote havimo, liko wazi. Mimi nilikuwa bado niko nyumbani, walinipigia simu, nikafika maeneo ya tukio, kweli nikashuhudia mwenyewe, na wale watu waliokuwa wanazika pale jirani nao walishuhudia mwili haumo kaburini na jeneza lote kwa ujumla haumo. Baada ya hapo nilichukua hatua za kituo cha polisi, nani mwenyekiti wa kijiji, nililiacha lile kaburi hivyo hivyo kwa sababu ilikuwa hilo swala ni la kiserikali zaidi, nisingeweza kufuatilia kwa sababu lilikuwa limeshafukuliwa liko nusu. Ina maana inamaanisha ule udongo uliokuwa umelifunika kwa mtazamo watu walioangalia waliokuwepo wote, ule udongo uliokuwepo chini ya kaburi ulikuwa ni ule ambao uliokuwa umefanyaje umerudi baada ya kutoa lile jeneza. Na ufuatiliaji ulikuwepo, nifuatilia njia nilipoona niona nyayo zinaelekea kwenda porini, lakini sikufanikiwa kwa lolote lile mpaka sasa. Niona nyayo za watu kama watatu hivi zinapandia zinaelekea upande wa juu kuelekea mapolini, kwa sababu malalo yetu yako pembeni kidogo na kijiji cha Lwamgasa, yako pembeni kidogo mashambani kwa pembeni. Niliona nyayo zinaenda moja kwa moja zinaelekea upande wa juu kwenda kama magharibi mwa eneo la malalo yetu ya kijiji hapo Lwamgasa. Na saba ilikuwa ni Jumapili, ndio siku nilipoitwa sasa na wale wananzengo balozi jirani walioenda kustiri kule, ndio walikuta baadhi ya wale watu waliokuwa kwenye ile nzengo walikuwa na kwenye ile msiba ambao uliokuwa kwangu, ndio walionipigia simu, nikaenda nikashuhudia tukio hilo la mtoto kufukuliwa kutoka kwenye malalo, na tulikuwa tumezika, tulizika kikanisa na wananzengo walishuhudia, walikuwepo. Na baada ya kuwa nimepigiwa simu na wananzengo waliokuwa wanazika kaburi ya jirani hapo, nikaja nifika maeneo haya. Kwanza nilikuta wale watu wamegawanyika makundi mawili, tukiwa mimi na balozi na katibu na mzee mmoja wa balozi. Tulifika maeneo haya tukakuta kaburi kama mnavyoliona limefukuliwa na kutolewa mwili ambao kusadikiwa, ambapo tulipoutafuta maeneo haya, tulipita maeneo haya tukaangalia mpaka kama mnavyoona vichakani mle, tukaangalia mpaka kule, hatukufanikiwa kupata mwili wala jeneza lile kwa tumemzikamo. Tulipofika hapa Hii ndio kaburi niliyomzika mwanangu. Nilipofika maeneo haya nilikuta jeneza halipo, limefukuliwa baada ya kuwa nimepigiwa simu, na lilipitia upande huu na kuwekwa hapa na kupitia maeneo haya na kufuata nyayo. Nilifuata nyayo zikielekea upande wa kwenda maeneo ya juu. Sikuweza kufanikiwa kupata mwili. Nilitembea mpaka maeneo ya juu, sikuweza kupata mwili. Hatimaye nikawa nimerudi na kufuata stahiki zingine za uongozi na kadhalika. Baada ya kuwa tumepata taarifa hii, nilikuja na viongozi wa shina ambao ni balozi na mwenyekiti na katibu na mzee mmoja ambao ni wa balozi. Tulipokuta hivi tulishindwa kuendelea kufuatilia kwamba nini, kwa sababu kuna udongo mdogo uliobakia kwenye shimo, tulishindwa kutilia kwa sababu hii ni nyaraka za kiserikali. Tuliamua kuacha hivi ili tuje tupate taarifa nani kibali maalum, kwa sababu tuliogopa hatuwezi kuendelea kufukua, kwa sababu hiyo ni swala la kiustawi. Tuliogopa kuendelea kufukua, tukaamua tuache namna hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.